Na tukiweza kupata one thing, nadhani pia moja ambayo mnaweza mkainote na serikali ifikirie kuitangaza hiyo mandatory. Mtu asema na kupata ku export any product or services, ile certificate of origin iwe mandatory. Na again sisi tunategemea membership subscription, wale member wanapojiunga na TCCIA na wacharge kutokana na level zilivyo, nadhani from lower, medium and upper kuna fees zake za kuwa membership. Hiyo actually ni it's not mandatory, ni mtu mwenyewe kujua akijiunga na TCCIA what are the benefits ambazo anapata. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kuwaelimisha faida za kuwa membership kwa TCCIA, which to me again, ili tuweze kwenda kwenye level kubwa zaidi, we can think hata hizi kwa membership iwe pia mandatory, kwamba ukiwa unafanya biashara ambayo actually inafahamika, iwe kwa TIN number, lipa kodi, could be much better uingie kwenye utaratibu wa kuingia kwenye hii membership, sababu kuna faida nyingi ambazo unazipata, kwa maana ya kwamba kwenye international levels investors wanapokuja tunaweza tukakulinki na wale watu, au kuna opportunities nyingi sana ziko nje ya nchi. If you are one among of our membership, it will be much easier to enjoy those opportunities na kukuza biashara yako.